Masanja Television.
E bana, hii ni Masanja Television, binafsi niite Meshak. Leo nataka nikudondoshie exclusive interview na watu fulani hivi hatari sana. Mambo vipi bro?
Inakuaje?
Shwari?
Bana fresh.
Hawa bwana hawa ni madansa wa Masanja mkandamizaji, na kuna baadhi ya vitu si hatuvijui kutoka kwa Masanja, ila hawa nahisi wanaweza kuvizungumzia. Bro, Masanja unamzungumziaje binafsi?
Namzungumzia tu kama my dad, namjua hivyo, alafu pia ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu, kwenye huduma kiujumla. Yes.
Unamzungumzia kwa hicho tu.
Yes, kwa sababu
Bro, Masanja unamjua kivipi yani? Kiundani wake.
Mimi kiukweli Masanja namjua kama mpambanaji alafu na mtumishi wa Mungu, ndio ninavyomfahamu mimi.
Ukiwa naye Masanja waga anapenda mambo gani?
Masanja mara nyingi waga ni mwongeaji, ni mtu wa kupenda kutusiwa dogo zake tukaze katika life. Ni mtu ambaye anapenda sana maendeleo yetu.
Tunajua Masanja mkandamizaji ni mchekeshaji. Mkiwa naye huwa anachekesha au anakuwa serious?
Sio muda wote anakuwa anafurahisha. Kuna muda anakuwa anafurahisha, kuna muda anakuwa yuko mtulivu.
Mmeokoka?
Nimeokoka.
Umeokoka bro?
kabisa.
Aliyewashauri muokoke ni nani?
Mimi hakuna mtu yote alionishauri niokoke isipokuwa mimi mwenyewe niliamua kuokoka.
Mwanzo wa Masanja mkandamizaji mpaka mkoa wa madansa wake mpaka leo hii ni nini? Ulikuwaje?
Kiukweli kwa mwanzo ambavyo nilivyokuwa na sasa hivi ni tofauti. Wewe mwenyewe kwani unanionaje mtangazaji?
Kwa hiyo umekula kisuti fulani.
Kwa niko tofauti kabisa.
Gucci, naona kuna mkanda wa Gucci.
Hatari sana.
Kwa yote kwa ajili ya wokovu.
Hii yote ni kwa ajili ya wokovu. Unajua kama ukiokoka kuna vitu vingi sana ambavyo unakuwa unaviongeza katika mwili, katika imani pia na kimuonekano. Kwa muonekano wangu mimi jinsi ambavyo unavyoniona, sio wa nje tu hadi wa ndani.
Hivi sorry bro.
Yes.
Masanja anakunywa?
Wewe hatumii kabisa.
Hapana, hapana.
Iko kitu cha kuitwa divai.
Hajaionja?
Yaani kinywaji chake hasa huwa anatumiaga Pepsi.
Eh?
Pepsi.
Anywi kweli?
Lakini mimi waga namuonaga na kunywaga Kilimanjaro.
Kilimanjaro gani?
Wewe sio unafikiria wewe Kilimanjaro maji ya baridi sana. Ndio waga natumiaga.
Kweli bro?
Yes, yes.
Huyu amesema Pepsi, huyu amesema Kilimanjaro, lakini katika jina alilosema huyu, kwa hiyo anapenda kunywa Pepsi tu.
Sio Pepsi tu peke yake.
Alkoholi.
Nimekuambia waga napendaga pia kutumia kinywaji kinachoitwa Kilimanjaro.
Kwa Masanja anakunywa.
Sio Kilimanjaro ambao unajua wewe? Ni ya maji ya kunywa.
Kwa Masanja anakunywa.
Anakunywa.
Anakunywa
Anakunywa. Ila
anakunywa maji, soda, vitu kama hivyo, juisi.
Akikosa Pepsi huwa anatumiaga Stone Tangawizi. Akikosa Stone Tangawizi huwa anatuagizia Kilimanjaro.
Huwa anaukunywa maji ya Kilimanjaro.
hivi zile staili zenu za kudansi zile huwa zinakujaje? Ni kwa sababu ya mafundi? Na Masanja ya mkandamizaji tunakumbuka nyimbo yake ya kwanza ilikuwa ile hakuna jipya chini ya jua. Na hili je, vipi ile mlipataje step yani za kudansi kwenye ile nyimbo?
Unajua kila kitu mimi nasemaga kwamba si sisi tunachofanya iko kitu. Unajua tumeumbwa kwa makusudi na kila mtu amekuja ulimwenguni kwa kusudi lake na wito wake. Sisi tunafanya vitu lakini for Mungu ndo anayesababisha sisi tufanye hivyo vitu. Yes, tuseme kitu chochote tunachokiona tunafanya kizuri tukishirikiana na bro wetu my dad Masanja na kiujumla ndugu zangu ni Mungu uweza wake. Yaani anatuongoza ndio maana tunafanya kitu kizuri. Yes. Jina
Masanja hapendi nini?
Hapendi mtu mwenye masengenyo, mtu mfitina.
kazi.
Eh bwana, hawa ni madansa wa Masanja Television, nimeweza kuongea nao mawili matatu. Alafu huyu bro anaimba ujue. Si ndio kaka?
Yes, yes.
Unaimba?
Yes.
Kwa nini uliamua kuimba ndugu yangu? Narudigi sana na swali hili.
Ni wito tu, ni wito bro, ni wito, ni wito. Mimi nasema ni wito kwa sababu unajua kila kitu, neno la Mungu linasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa. Si unanielewa? Tuseme kwamba kila kitu kinafanyika ni neema ya Mungu. Yaani mimi nasemaga ni Mungu, si mimi. Usijishughulishe na mimi. Mimi ni kama container nimeletwa tu ulimwenguni. Jishughulishe na kitu nilichokuwa nacho. Usiniangalie Robi Brother Man, sijui nimefanya hiki na hiki na hiki. Mbona kaacha labda kudance, na dance namtumikia Mungu. Naimba namtumikia Mungu. Nafanya chochote namtumikia Mungu. Chochote kile ambacho kinampendeza Mungu mimi napenda kufanya. Sijui unanielewa? Yes.
Masanja Television.